Wanariadha wameanza kurejelea mazoezi ili kujitayarisha kwa mashindano mbalimbali ulimwenguni. Hata hivyo, wanariadha zaidi ya 200 katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamekuwa wakihangaika kupata chakula na bidhaa muhimu za kimsingi kuwawezesha kuendelea na mazoezi. Mwanahabari wetu John Wanyama anatupasha mengi.
Ni katika kambi hii ya Kapsait ambapo ni chimbuko la wanariadha wa kimataifa na ambao wamebobea wanafanyia mazoezi. Eneo hili linasemekana kuwa baridi sana ikilinganishwa na maeneo mengine kama Iten, Eldoret na Kapsabet. Hivyo basi ni sehemu nzuri sana ya mazoezi. Mwanariadha wa kike mwenye mwendo wa kasi sana ulimwenguni anayekimbia mbio za masafa marefu na ambaye amevunja rekodi hivi karibuni, Brigid Kosgei, hukaa na kufanya mazoezi yake hapa na anathibitisha kuwa kuna tatizo la uhaba wa chakula.
Kwa management waje bado wajefungua kambi na waje donate kitu, ndio nimeamua kuwasaidia at least mpaka somewhere mahali tukifungua itakuwa sawa.
Mtu kufanya mazoezi bila chakula haiwezekani. Mtu asikudanganye. Na mtu asikudanganye ati mtu anaweza kaa siku mzima alafu kesho anakimbia. Hiyo ni uongo.
Msimamizi na mkufunzi wa kambi hii Eric Kimayo anasema wamejitolea kwa vyovyote kuletea taifa hili sifa sufufu, lakini wanahangaika sasa. Ameongeza kuwa maeneo haya yana talanta sana, lakini imekuwa vigumu kwa wao kukuza talanta hizi kwani hawana uwezo.
Kama serikali wachafikiria jinsi ya kusaidia mwenye wako chini chini, in the next 5-10 years hakuna wakimbiaji.
Leo ni siku muhimu sana kwani wahisani wamefika hapa na chakula hiki chenye pesa takriban shilingi 500,000 kwa kuwapiga jeki waweze kufanya mazoezi yao angalau kwa mwezi mmoja.
Nguvu ya kukimbia. Kwa hivyo tunazidi tu kuwahimiza mzidi kujikaza, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu yenu kama Kenya mnafanya tunajulikana kila mahali.
Ukosefu wa uwanja na sehemu ya kufanyia mazoezi ni kitendawili hapa, kwani inawalazimu kusafiri kilomita 70 hadi Iten ili wafanye mazoezi. Wanariadha hawa wana sifa sufufu na wanaheshimika sana katika mataifa ya ughaibuni, lakini wanapowasili humu nchini wanakumbana na tatizo la ukosefu wa viwanja na sasa hawana chakula. Wanaomba Wakenya wenye nia njema ili wawasaidie tu na chakula ili waweze kufanya mazoezi kujiandaa katika mashindano ya ulimwengu mwaka huu. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Elgeyo Marakwet.